A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, kwa mujibu wa swali ambalo kwa limekuja, muulizaji anauliza, nauliza kuwa ikiwa nitaenda sehemu katika siku za funga Jumatatu na Alhamisi, kwa hiyo nikifungua inakuwa ndo dharura au inakuwaje? Au mfano akija nyumbani rafiki yangu ambaye tumezoea kula pamoja, sasa akiwepo katika siku hizo, nikiacha kufunga inakuwa dharura? Hili ni swali ambalo kwa limekuja na muulizaji anauliza kwa mujibu wa funga ambazo zilikuwa zimekuja za sunna. Kwanza ieleweke, idha nawa almuslim, atakaponuia muislamu siyama yaumin, kufunga siku, washuria fihi, na pamewekwa sheria kwake yeye ndani yake, washuria fihi, na ikawa kwamba siku hiyo imewekwa sheria kweli kuifunga. Thumma arada ayuftira, kisha akataka kwamba kufungua. Idha nawa muslim, atakaponuia muislamu siyama yaumin, kufunga siku, washuria fihi, na siku hiyo ikawa kweli imewekwa sheria kufunga. Thumma arada an yuftir, kisha akataka muislamu huyo kufungua. Falahu dhalika, basi yeye anayo ruhusa hiyo ya kufungua. Lianna itimama saumi nafli laysa biwajibin, kwa sababu jambo la kutimiza funga ya sunna sio jambo ambalo kwa la wajib. Lakini yustahabu lahu itmamuhu, lakini panapendezeshwa kwake yeye kuikamilisha funga hiyo. Idha lam yakun lahu udhurun, pale itakapokuwa kwamba hakuna udhuru. Fa in kana hunaka udhurun, itakapokuwa kwamba kuna udhuru au maslahatin au maslaha min iftarihi, yani ya kule kufungua kwake, fala haraja alaihi hina idhin, basi wakati huo itakuwa hakuna uzito wala ubaya kwake yeye kufungua. Wa yujaru saim, na atalipwa mfungaji alladhi aftara, mfungaji ambaye alikuwa amefungua insha Allahu, akipenda Allah subhanahu wa ta'ala, ala ma qasdahu min almaslahati ash-shar'iyya, juu ya yale ambayo alikuwa yeye amekusudia katika yale makusudio ya kisheria. Kai yakuna jabaran li khatiri sahibihi lahu, kama vile kuunga zile fikra za yule sahiba wake ambaye alikuwa yuko naye. Yataadha, kwamba atapata maudhi, biadami aklihi indahu, yani kwamba rafiki yake amekuja wa karibu na binafsi faraja yake yule rafiki yake kwamba ale pamoja na yeye rafiki yake, kwamba ili afarajike zaidi na ili manake ajisikie faraja ni kula pamoja na huku kwamba akipiga mazungumzo ambayo alikuwa halali wakati wanapokula. Basi yule mfungaji akiona kwamba kwa jambo hili afungue kwa lengo la kumridhisha yule rafiki yake na kuunganisha zaidi ule urafiki na ule udugu wao, basi hakuna ubaya jambo hilo, na mtu atalipwa kwa kiasi ambacho kwamba yule rafiki yake atapata nini? Atapata udhuru. Au adami ijabati da'watihi, au kukosekana yani au adami ijabati da'watihi, au kukosekana kuitikia ule wito wake. Labda mtu vile vile amekuita katika chakula, sasa wewe ukiwa umefunga, manake itakosekana kuitika ule wito, na huyo ambaye alikuwa amekuita ni mtu ambaye alikuwa muhimu na ni mtu ambaye alikuwa karibu sana, ni rafiki yako, ni mwanandani wako, ni mtu wa kipenzi chako, basi panaruhusika kufungua kwa maslahi kama hayo. Au qiyamihi bitaati, au kusimamia kwake jambo la utiifu. Yudhaifuhu as-sawmu anha, kwamba kule kufunga kwake kutakuwa kunamdhoofisha kule kufunga kwake. Kama mfano mtu amefunga lakini kwamba kuna mambo ya wajibu zaidi ambayo anatakana kwamba yasimamie, lakini kwa kule kufunga kwake anaona kwamba mimi kiwiliwili changu kitapata udhofu kwa pengine sitohudhuria sehemu ambazo za darsa au mihadhara au kadha, ambalo jambo ambalo kwake yeye lina thamani zaidi kwamba yeye ndio msimamizi wa sehemu ile, basi ataruhusika kufungua ile funga ya sunna. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekataza, amegombeza watu katika viwanja vya Arafa, wale ambao walikuwa mahujaji katika viwanja vya Arafa, kwamba akagombeza watu wasifunge, kwa maana akawataka watu wale katika siku zile za viwanja vya Arafa kwa lengo na madhumuni kwamba wao wawe katika hali ambayo ilikuwa ya kawaida. Arja lahu min siyami nafila wa hiya arja lahu min siyami nafila, nalo jambo hilo ndo linatarajiwa zaidi kwake yeye kuliko ile funga yake ya sunna, manake malipo yake yanatarajiwa zaidi kuliko ile funga yake ya sunna. Au nahu dhalika, au mfano hayo. Ghairu annana lam naqif ala ma yadullu ala annahu yujaru ajrun kamilan, lakini sisi hatujasimamia, maulama wanasema kwamba sisi hatujasimamia yale ambao wanajulisha juu ya kwamba mtu huyo yujaru, kwamba atalipwa ujira Ni ajrun kamil, ujira ambao ulikuwa kamili, kama sama fi'lan, kama yule ambaye atakayefunga kwa kutekeleza. Wa inma alladhi yadhhar, na kwa hakika kile ambacho kinachodhihiri, annahu yujar ala niyatihi fi dhalika, kwamba yeye atalipwa kwa ile nia yake ambayo alikuwa amekusudia. Wal ajru ala niyya, na ujira juu ya nia, laisa ka ajri man nawa wa amila, ujira wake haufanani na yule mtu ambaye alikuwa amekusudia na akatenda. Kwa maana yule ambaye alikuwa amekusudia na akatenda, funga yake inakuwa kwamba ina malipo zaidi, au kitendo chake hicho kinakuwa kina malipo zaidi. Kwa hiyo kwa mnasaba wa swali ambalo kwa limekuja, huyu muulizaji ambaye alikuwa ameuliza, ikiwa kwamba amekuja rafiki yake wa karibu na amezoana naye na muda mwingi kwamba wanakuwa wanakula pamoja na kawaida, maana yake kwamba amekuja pale kidharura tu, basi ni uzuri kwamba akashirikiana naye kula naye na akafungua na kule kula naye na kumridhisha yule rafiki yake au saiba wake wa karibu, basi jambo hilo linahesabika ni katika dharura za kisheria. Jambo hilo linahesabika ni katika dharura za kisheria. Allah afanye pesi na Allah ajalie kheri na Allah atie taufiki. Na bila shaka marafiki pia na wao wawe wana ihtimam katika jambo la kufunga, na vile vile ikiwa kwamba kuna wepesi wa kumjulisha rafiki huyo kuhusiana na funga ile, basi pia ni jambo ambalo lilikuwa bora, ni jambo ambalo lilikuwa aula zaidi. Lakini ikiwa kwamba kuna uzito wa yule rafiki, anaweza akafikiria fikra zilizokuwa mbaya, basi lilikuwa aula ni kula na ujira wako kwa ile nia yako na maksudio yako, basi Allah atakulipa kwa ule ujira. Allahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira.